Ukweli kuhusu maziwa ya mende kuwa na protini nyingi kuliko maziwa ya ng'ombe. Kama ulikuwa unajiuliza kivipi maziwa ya mende yakawa na protini nyingi kuliko maziwa ya ng'ombe au binadamu? Majibu haya hapa, ambapo kulingana na tovuti ya afya ya Healthline kutoka San Francisco, California nchini Marekani, baada ya kufanya utafiti waligundua kuwa matumizi ya nishati, yani calories, inayopatikana katika maziwa ya mende ni nyingi zaidi kuliko inayopatikana katika maziwa ya ng'ombe na hata kupelekea kuyaita superfoods. Kwa miaka mingi wanasayansi wamegundua kuwa maziwa haya yana viambata ambavyo ni chanzo cha protini, lakini pia maziwa haya yanakidhi vigezo vyote, kwani yana asidi ya amino, asidi ambayo hutengeneza protini, lakini pia asidi ambayo huwezi kuipata kwenye vyakula ambavyo sio vya nyama. Kitu kikubwa ambacho kinatofautisha maziwa haya na maziwa ya ng'ombe ni kwamba kikombe kimoja cha maziwa kina kalori 700 ambayo ni mara tatu zaidi ya ile inayopatikana kwenye maziwa ya ng'ombe. Maziwa haya yanapatikana au kuvunwa kwa kumuua mende na kisha kumkamua. Kwa mfano, ili kupata lita 1 itakulazimu uue mende 10,000. Lakini pia inaelezwa kuwa kwa wale ambao wanaathirika na maziwa ya ng'ombe, yani allergy, wanaweza kutumia maziwa ya mende kama mbadala. Asante kwa kuendelea kufuatilia chaneli hii. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata maudhui yetu kila wakati.